أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Tunaendelea biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi na kitabu الوجيز في عقيدة السلف الصالح ambacho ni tungo ya Sheikh Abdullah Ibn Abd al-Hamidi al-Athari. Leo insha Allah taala tukiwa tunasonga mbele, taarifu ahli sunnati wal jamaa, ni utambulisho wa ahli sunnati wal jamaa. Ni kina nani wanaojulikana kwa jina la ahli sunnati wal jamaa? Qala as-sunnatu fi al-lugha, neno sunna katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, anasema as-sunnatu fi al-lugha mushtaqatun min sanna yasinnu wa sanna yasunnu sannan fahuwa masnun. Hii ni tasrifu al-kalima. Ameanza jinsi neno hili linavyoweza kubadilika kutoka kwenye madhi kwenda kwenye mudari, kwenda katika ismu maf'ul, kwenda katika masdar. Qala wa sanna al-amra, na Mwarabu anaposema sanna al-amra maana yake bayanahu, amelibainisha jambo. Wakitaka kusema mtu kalibainisha jambo wanasema vile vile sanna al-amra bimaana bayyana al-amra. Qala was-sunnatu, na neno sunna vile vile katika matumizi ya lugha linatumika kwa maana ya at-tariqatu was-sira, ni njia na mwenendo. Mahmudatan kanat am madhmuma, sawaan njia hiyo au mwenendo huo uwe mzuri ama uwe mbaya. Linatumika neno sunna kuelezea njia na mwenendo, haijalishi ubaya wake ama uzuri wake. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika maana za matumizi ya sunna au na katika matumizi ya sunna yenye maana hii ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, nyinyi Waislamu kwa hakika mtafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo hapa limetumika neno sunna kwa wingi bi maana sanan, njia, ikiwa ni maana katika maana ya neno sunna katika lugha ya Kiarabu. La tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata njia mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hatua kwa hatua, hamtopishana nao. Wamekanyaga hapa, mtakanyaga hapo hapo. Wamesema hivi, mtasema hivyo hivyo. Ndiyo maana ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yani itafika zama Waislamu watakuwa wanawaiga wasiokuwa Waislamu kwa kila jambo, na haya ndiyo maisha ambayo tunaishi. Alhasil, hapa limetumika neno sanan kwa maana ya njia na mwenendo, na hii ni maana ya neno sunna katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Ai, maana ya hadithi tariqatahum fi dini wa dunya, yani mtafuata njia zao Mayahudi na Manasara katika masala ya dini yenu na hata katika mambo ya kidunia. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambapo limetumika neno sunna kwa maana ya njia na mwenendo. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha mwenendo katika Uislamu ambao ni mwenendo mzuri, Atakayeanzisha njia ambayo ni njia nzuri, falahu ajruha, atapata ujira wa kuanzisha kwake hilo jambo na kulifanya, wa ajru man amila biha min ba'dihi, wa ajru man amila biha min ba'dihi, na atapata ujira wa yule ambaye ataufanyia kazi mwenendo huo baada yake yeye, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, basi na wale walioiga kutoka kwake kupunguziwa chochote katika ujira wao. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'ah, na yule ambaye ataanzisha njia, mwenendo mbaya katika Uislamu, mwisho wa hadithi atapata malipo ya ubaya wake na malipo ya kila ambaye atamuiga katika huo ubaya. Kwa hiyo hapa neno sunna limetumika kwa maana sira, mwenendo, jambo, njia. Umeanzisha watu wakakuiga wakakufuata, kama ni jema utapata malipo juu ya malipo, na kama ni ovu vile vile madhambi juu ya madhambi. Na hadithi hii haina maana kwamba watu wajibunie tu katika dini na watengeneze mambo alafu wayavalishe kanzu ya sunna kwa madai kwamba Mtume kasema man sanna fil islami sunnatan hasana. La, muradi wa hadithi hii, atakayeanzisha njia njema, jambo jema, ni jambo ambalo tayari lina misingi katika sheria, lina dalili, ila huenda watu wamelisahau au wameliwacha. Kwa hiyo wewe ukawakumbusha jambo hilo kwa kulitenda au kwa kulisema, basi wale ambao watazinduka wakafanya au wakatenda baada yako watakuwa wanapata ama utakuwa unapata ujira kadri ya vile ambavyo wanatenda. Kwa hiyo kinachokusudiwa katika sunnatan hasana, jambo jema ambalo tayari limefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni matumizi ya neno as-sunna katika lugha ya Kiarabu, bi maana at-tariqatu was-sira. Qala was-sunnatu fi al-istilahi, na maana ya sunna sasa katika matumizi ya kitaalamu ambayo ndiyo tunayoyakusudia. Qala hiya alhadyu alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ni ule muongozo, mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabuhu, pamoja na masahaba zake. Mwenendo wa Mtume pamoja na masahaba zake, ilman, katika elimu, jinsi gani walivyokuwa wanasoma, wanaupa au wanaipa elimu umuhimu wake, jinsi gani walikuwa wanaifanyia kazi elimu. Kwa hiyo ilman, katika upande wa elimu, wa i'tiqadan, na itikadi vile vile, ilikuwaje itikadi ya Mtume na masahaba zake? Hii ndiyo sunna. Wa qawlan, na katika kauli, mazungumzo, wa amalan, na katika matendo, wa takriran, na katika kuyakiri mambo. Kwa hiyo sunna ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na masahaba zake katika nyanja hizi: elimu, itikadi, kauli, amali pamoja na takrir. Qala wa tutlaqu sunnatu aidan, lakini vile vile neno sunna linaweza kutumika ala sunani alibadati wal-i'tiqadat, katika sunna za kiibada na itikadi. Wa yuqabilu sunnata albid'atu, na kinyume cha sunna ni bid'a, yani uzushi. Kwa hiyo hapa imetubainikia kwamba tunaposema sunna tunakusudia mwongozo, mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo maana ya kitaalamu, na kinyume cha sunna ni bid'a, wala shakka fi dhalik. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye atajaliwa pumzi ndefu baada yangu, atajaliwa maisha, ataona ikhtilafu nyingi sana katika umma. Fa alaykum bisunnati, wakati huo lazimianeni na muongozo wangu. Kwa hiyo hapa imetumika sunna kwa maana ya kitaalamu sasa. Fa alaykum bisunnati, jilazimisheni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin, na jilazimisheni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Hii ni maana ya sunna. Hapa tunawatambulisha ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo tunaangalia kwanza neno sunna, alafu tunakwenda neno aljamaa, alafu ndio tunapata maana ya mkusanyiko wa maneno haya. Baada ya kulitambulisha neno as-sunna, anahamia kwenye neno aljamaa. Qala aljamaatu fi lugha, neno jamaa katika lugha ya Kiarabu maakhudhatun min aljam'i, limetokamana na neno aljam'i. Neno jamaa limetokamana na neno aljam'i. Wa huwa, na maana ya aljam'u, dhammu shay, ni kukusanya kitu, bitaqribi ba'dhihi min ba'd, kwa kukurubisha vile vitu vikawa pamoja. Yuqalu, panaweza pakasemwa jama'tuhu fajtama'a, nimekusanya vikakusanyika. Wa mushtaqatun min alijtima'i, na hili neno limechimbuliwa kutoka kwenye neno alijtima', wa huwa dhiddu at-tafarruq wa dhiddu al-furqa, na kinyume cha ijtima' yani kukusanyika, kinyume chake ni kufarikiana. Waljamaatu, na neno aljamaa linatumika kwa maana ya al-adadu al-kathir min an-nas, idadi kubwa ya watu inaitwa aljamaa. Wa hiya aidan ta'ifatun min an-nas, lakini neno jamaa linatumika kwa kundi la watu, yajma'uha gharadun wahidun, watu ambao wamekusanywa na lengo moja, lao moja. Waljamaa, lakini vile vile neno aljamaa, humul qaumu alladhina ijtama'u ala amrin ma, ni watu ambao wamejikusanya kwa ajili ya jambo fulani. Haya ni matumizi ya neno aljamaa katika lugha ya Kiarabu. Aljamaatu fi listilahi, lakini neno jamaa katika matumizi ya kitaalamu tunayoyakusudia hapa, hiya jamaatul muslimin, ni lile kundi la Waislamu, wa hum salafu hadhihi al-umma, na kundi lenyewe ni wale wema waliotangulia katika ummati huu, min as-sahabati, kuanzia masahaba, wattabi'ina, na wale waliokuja baada ya masahaba, waman tabi'ahum biihsanin ila yawmiddin, na wale watakaowafuata hawa wema kwa wema mpaka siku ya malipo. Alladhina ijtama'u ala alkitabi was-sunnah, jamaa ama kundi ambalo limejikusanya katika kitabu, kufuata kitabu na sunna, wasaru ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kundi hilo likafuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhahiran wa batina, kwa dhahiri na kwa siri. Kwa hiyo tunaposema jamaa tunakusudia kundi hilo, masahaba waliokuja baada ya masahaba na wale waliofuata kwa wema, jamaa ambayo ilikuwa imekusanyika katika msimamo wa kitabu na sunna kwa kuyaenzi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siri na kwa dhahiri. Hili ndiyo kundi tunalolikusudia, sio kundi labda la wauza samaki mathalan, sio kundi la wachuuzi sokoni, sio kundi labda la umoja wa madereva wa daladala. Kundi linalokusudiwa hapa ni masahaba radhiallahu ta'ala anhum na wanafunzi wao na wale waliokuja baada yao wakawa wanafuata kwa wema kwenye kitabu na sunna alizozielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala waqad amara Allah tabaraka wa taala, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha ibadahu almu'minin, waja wake waumini, wahathahum ala aljamaati walitilafi wattaawuni, na akawahimiza juu ya huo umoja aljamaa walitilafu wattaawuni, na kushikamana na kusaidiana. Allah amewaamrisha waja wake wawe kitu kimoja. Wanahahum anil furqati walikhtilafi wattanahur, lakini Allah akawakataza waja wake wasifarikiane, wasitengamane, wasiachane, wasigombane. Faqala ta'ala, Allah akasema katika hili, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah na kamba ya Allah nyote kwa ujumla wenu, wala msifarikiane. Kwa hiyo hiyo jamaa inayokusudiwa ya wema waliotangulia, na sisi tunatakiwa tuingie katika jamaa hiyo, tuwe kitu kimoja, tushikamane juu ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala ta'ala, lakini Allah vile vile katika kutuhimiza kushikamana na hiyo jamaa na kutokataza kufarikiana, anasema wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale waliofarikiana makundi kwa makundi, wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, na wakakhtalifiana katika kuifahamu dini yao baada ya kuwa uongofu umeshawajia. Wanasema wanaokusudiwa kwenye aya hii alyahudu wan nasara, kwamba wamekhtalifiana baada ya kuwa wana mitume na vitabu wanavyo. Na wengine wakenda mbali zaidi wakasema ahlul bid'ah hawa wametoka katika haki, wameiacha sunna baada ya kuwa kila kitu kiko bayana. Kwa hiyo Waislamu msiwe hivyo, i'tasimu bihablillahi jami'an, msifarikiane, msikhtalifiane katika dini yenu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na bwana Mtume Muhammad anasema inna hadhihi al-milla sataftariqu ala 73. Hii milla, wafuasi wa milla ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafuasi wa Uislamu watafarikiana mpaka wafike makundi 73. Thintani wa sab'una fi an-nar, makundi 72 motoni, wa wahidatun fil janna, moja pekee ndilo litakalo salimika na kuingia peponi. 72 motoni, moja tu peponi. Kundi gani hilo? Wa hiya aljamaa, kundi lenyewe ni lile ambalo linaitwa aljamaa. Tushaeleza jamaa ni kundi gani, salafu hadhihi al-umma wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allah tujalie miongoni mwa hiyo aljamaa. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana Mtume vile vile anaelekeza kwa kusema alaikum biljamaa, lazimianeni na jamaa, kundi la wema hili. Wa iyyakum walfurqa, najiepusheni na kufarikiana. Fa inna ash-shaytana ma'a alwahidi, shaytani siku zote humrubuni mmoja yule anayejitenga. Wa huwa min al-ithnaini ab'ad, na shetani anakuwa mbali na kundi hata la wawili madamu liko kwenye haki. Maana ya hadithi hii ni himizo watu kushikamana na haki, kuwa pamoja katika haki hiyo, kama ambavyo kuna katazo la watu kufarikiana, sababu mkiwa pamoja shetani hatakuwa na nguvu juu yenu, lakini mkifarikiana shetani atasalitiwa juu yenu. Qala waman arada buhbuhata aljanna, waman arada buhbuhata aljanna, na atakayetaka pepo maridadi, falyalzami aljamaa, basi alazimiane na jamaa. Waqala as-sahabiyu al-jalilu Abdullah ibn Mas'ud, na anasema sahaba mtukufu huyu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aljamaa, maana ya jamaa, ma wafaqa alhaqa, ni wale ambao watakwenda sawa na haki, wa in kunta wahdaka, hata kama uko peke yako wewe utaitwa jamaa, madamu unashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika zama hizi hata ukiwa peke yako utaitwa jamaa, kwa sababu tayari kuna jamaa ambayo ilitangulia iliyoshikamana na kitabu na sunna. Kwa hiyo wewe madamu hivi sasa uko peke yako utaitwa jamaa, ukiunganishwa na jamaa ile ambayo inipita ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa ahlu sunnati wal jamaa, hivyo basi wale ambao wanaitwa ahlu sunnati wal jamaa sifa zao ni zipi? Baada ya kutambua maana ya neno as-sunna na maana ya neno al-jamaa, kina nani sasa ambao wanaitwa ahlu sunnati wal jamaa? Qala humul mutamassikuna bi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa Ni wale walioshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walioshikamana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa man tabi'ahu min ashabihi alkiram, na wale waliomfuata mtume katika masahaba zake wema, wattabi'ina lahum, na waliokuja baada ya hapo, wa man tabi'ahum, na waliowafuata hao wema, wahtada bihadihim wasalaka sabilahum, lakini vile vile wakafuata mwenendo wao wakapita na pito yao, fil i'tiqadi, katika itikadi, wal qawli wal amal, na katika kauli na matendo. Kwa hiyo ahlu sunnah wal jamaa wameshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale waliofuata hao kwa wema. Wameshikamana na hayo mafundisho katika itikadi, wanaitakidi kama walivyokuwa wanaitakidi wema waliotangulia. Katika kauli, maneno yao ni kama ya wema waliotangulia, matendo yao wanajifananisha na wema waliotangulia. Walladhina istaqamu ala al-ittiba'i wa janabu al-ibtida', na ni wale ambao walionyooka waliosimama katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakajiepusha na mambo ya kizushi. Ahlus sunna hao ni wale ambao istaqamu ala al-ittiba', wamekuwa na msimamo katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajanabu al-ibtida', na wakajiepusha na mambo ya bid'a, kwa sababu dini imekamilika, hatuhitaji nyongeza za watu wengine ambao ni wahaba katika maarifa. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, jamani fuateni msizushe, haya yaliyomo yanatosha na dini imekamilika. Wa hum baqun, na ahlu sunnati wal jamaa hawa ni wenye kubakia, dhahiruna mansurun ila yaumil qiyama, bado watadhihiri, Allah atawapa nusra mpaka siku ya mwisho. Fattiba'uhum huda, kuwafuata ni uongofu, wa khilafuhum dalal, na kupingana nao ni kupotea. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa ni wale walioshikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zilizoenziwa na masahaba zake na wale waliokuja baada ya masahaba na wale waliowafuata masahaba na wanafunzi wao kwa wema katika masala ya itikadi, matendo, zikiwemo ibada vile vile za kauli. Na hawa watu walishikamana na haki wakajiepusha na bid'a, na kundi la ahli sunna wal jamaa litaendelea kuwepo, litaendelea kudhihiri mpaka pumzi ama mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo ili uingie katika ahli sunna wal jamaa, maana yake unatakiwa uzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama vile walivyomfahamu katika sunna hizo masahaba zake ambao ndio wanafunzi wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukiangalia jina Ahlus Sunnati wal Jamaa limekusanya vitu viwili, Ahlus Sunna wana sunna, wal Jamaa na jamaa. Maana yake Ahlus Sunna wal Jamaa ni wale ambao wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa hawa jamaa, kwa ufahamu wa masahaba, kwa kuwa ndio wanafunzi wa kwanza. Mtume kasema hivi na masahaba walimfahamu hivi wakafanya hivi, na sisi tutafanya hivyo hivyo, sababu hakuna waliomfahamu zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kushinda masahaba zake. Na Rasulullah alikuwa anaona kile ambacho masahaba wanafanya baada ya yeye kusema. Kwa hiyo yeye kunyamaza maana yake ni kwamba ndicho kitu sahihi wanachokifanya, na ndiyo maana ya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa masahaba zake ambao walitekeleza sunna hizo katika uhai wa Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaafikiana nao akakubaliana nao. Ndiyo maana ya ahlus sunna wal jamaa, ai tunafuata sunna kwa ufahamu wa jamaa, na jamaa hii inaongozwa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa Na ahlu sunna wal jamaa yatamayazuna an ghairihim min alfiraq bisifatin wa khasa'is wa mizatin. Ahlu sunna wal jamaa wao ni tofauti na makundi mengine, wanatofautiana na makundi mengine yaliyopotea kwa kuwa wana sifa zao, wana mambo ahlu sunna wal jamaa wamejipamba nayo. Haya mambo hayapo kwa makundi mengine. Leo tusome hata jambo moja au mawili. Hapa Sheikh ametaja takriban mambo 14. Kesho insha Allah taala tutaendelea, lakini leo tuanze tu kwa kuashiria angalau jambo moja au mambo mawili katika sifa za ahli sunnati wal jamaa. Na kweli ukiangalia sifa hizi hazipo kwenye makundi mengine, Almu'tazila, Alkhawarij, Aljahmiya ila ghairi dhalik. Anasema miongoni mwa sifa za ahlu sunna wal jamaa annahum ahlul wasat wal-i'tidali baina al-ifrat wat-tafrit. Ahlu sunna wal jamaa ni watu wa kati na kati, hawajavuka mipaka wala hawajarudi nyuma zaidi wakawa nyuma ya mipaka pia. Al-ifratu wat-tafrit. Ukiangalia al-yahud wan-nasara mathalan, al-yahud wao ni muqassirun, hawajawatendea haki mitume wao, hawajaitendea haki sheria yao. Ukija kwa manasara wao ni ashabul ghulu, wamepita mipaka mpaka mtume wao akamfanya kuwa ni Mungu. Lakini ahlus sunna wal jamaa wasatun baina dhalik, mambo yao ni mambo ya kati na kati. Ahlus sunna wal jamaa wanawaheshimu wanachuoni kwa heshima inayotakiwa, hawapitilizi mpaka wakawaona sio wanadamu wa kawaida, wala hawawadharau mpaka wakawavunjia heshima zao. Ndio maana wanaitwa ahlul wasat katika mambo yao yote. Na Uislamu kwa ujumla uko hivi, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kwa hiyo annahum ahlul wasat wal i'tidali baina al-ifrat wat tafrit wa baina al-ghuluwi wal jafa, lakini vile vile wao ni watu wa kati na kati baina ya kuchupa mipaka na kuwa chini ya mipaka, sawaan kana fi babi al-aqida am al-ahkam am as-suluk. Na hii ndio sifa yao katika masala ya itikadi, katika masala ya ahkam na katika masala ya akhlaqi vile vile. Fahum wasatun baina firaqi al-umma, wao wako kati na kati ukilinganisha na makundi mengine. Kuna makundi yamepitiliza katika mambo fulani na mengine yamefanya dharau mpaka yakadunisha vitu fulani, lakini ahlus sunna wako kati na kati. Kama anna al-ummata wasatun baina al-milal, kama ambavyo ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa kati na kati ukilinganisha na umma nyingine zilizotangulia. Na hii ni khairun adhim. Na maana ya kuwa ahlus sunna ni ahlul wasat, maana yake hum ahlul haqqi was sawab. Sifa ya pili ambayo tunahitimisha nayo, ikhtisaruhum fi talaqi ala alkitabi was sunnah والاهتمام بهما والتسليم لنصوصهما وفهمهما على مقتضى منهج السلف. Wao wanatosheka, chanzo chao ni kitabu na sunna, na wanatosheka na vyanzo hivyo viwili, alkitabu wa sunna. Wakitaka kutambua masala yao, basi vyanzo vya kurudi vya kuchukulia elimu yao ni alkitabu wa sunna, na hivi vyanzo viwili wanavichukulia kwa umuhimu wake unaotakiwa, lakini vile vile nusus zinazokuja kwenye vyanzo hivi viwili wanazipokea bila ya mjadala, na wanazifahamu nususi za kwenye vyanzo hivi viwili kama vile walivyokuwa wanafahamu wema waliotangulia. Na hili vile vile kwa baadhi ya makundi halipo, kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, pamoja na kuziheshimu dalili zinazokuja kwenye kitabu na sunna. Hili kwa baadhi ya makundi halipo, wanajihalalishia mara nyingine kwenda kinyume na Qur'an na kwenda kinyume hata Na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo insha Allah taala tukomee hapa. Kesho biidhnillahi taala tutaendelea na sifa ya tatu miongoni mwa sifa za ahli sunnati wal jamaa. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.